Uniambie ni mfalme gani ambaye alikuwa anatawala wakati Yesu alizaliwa?
Farao.
Farao. Okay, sawa sawa.
Kuzaliwa kwa Yesu kumetabiriwa katika kitabu gani? A. Luka, B. Mathayo, C. Mariko, D. Isaya.
Isaia.
Mathayo.
Ai, ni Isaya.
Kuzaliwa.
Eh?
Ni Isaia, ilitabiriwa na mwana, hiyo ni manabii.
Wazazi wa Yesu walishauriwa wampeleke Yesu wapi ili asiuliwe? A. Bethlehem, B. Uyahudi, C. Misri, D. Nazareti.
Bethlehem.
Bethlehem. Wewe unakataa. Umekataa, umesema Bethlehem hapana. Ehe.
Nazareti.
Nazareti. Nazareti. Ni kitabu gani ambacho kimetabiri kuzaliwa kwa Yesu? Kuna Luka, Mathayo, Mariko na Isaya.
Mariko.
Mariko.
Wazazi wa Yesu walishauriwa kumpeleka Yesu wapi? Bethlehemu, Uyahudi, Misri, Nazareti.
Bethlehem.
Walishauriwa kumpeleka wapi ili asiuliwe?
Ilikuwa Bethlehem. Kasa sikosei.
Eh? Eh, eh?
Kuzaliwa Bethlehem. Nazareti.
Haya, taja zawadi alizopewa Yesu alipozaliwa.
Zawadi.
Hizo zawadi ambazo aliletewa ni zipi?
Gold. Gold.
Kwa Kiswahili. Gold kwa Kiswahili.
Dhahabu.
Dhahabu.
Silver inaitwa.
Frankincense.
Inaitwa
Maya, Maya kwa Kiswahili ni?
Ai, sijui.
Maya kwa Kiswahili? Okay, sasa watu waliomletea Yesu zawadi. Watu waliomletea Yesu zawadi walikuwa kina nani? Walikuwa kina nani kwa Kiswahili? Aya, nasoma hapa. Wachungaji wa usiku, mamajusi, Herode na Kaisari, Simon Petero na Yohana. Eh? Sema kwa sauti.
Mama Judy.
Mamajusi.
The Mighty God.
Mungu mkuu.
Sema kwa sauti ndo ni kunase hapa vizuri.
Mungu mkuu.
Ehe.
C. The Everlasting Father.
Mighty God.
Mighty God. Eh? Mighty God.
Mighty God.
Mighty God.
Mungu mwenyewe.
Mungu?
Mwenyewe.
Sema kwa sauti ya kusikia. Mungu?
Mungu mwenyewe.
Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Ehe, the Prince of Peace.
The Prince of Peace.
Kwa Kiswahili.
Mungu wa imani.
Mungu wa imani. Prince of Peace? Ah, sawa sawa, hamna shida. Tutapata tu haya majibu. Twende Mighty God. Mighty God. Kwa Kiswahili utasemaje? Mighty God. Kwa Kiswahili utasemaje? Mighty God. Eh?
Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye, hebu sema kwa sauti tena.
Mungu mwenye nguvu.
Ah, nice, nice, nice. Now we are doing very well. Aya, sawa.
Nani kati yafuatayo ambaye alizuiliwa na Roho Mtakatifu kufa kabla ya kumwona mtoto Yesu?
Nakuachia naenda.
A.
Mtoto bana. Mimi si mtoto bana, mimi ni mwanaume.
Elizabeth, B. Maria Magdalene, C.
Maria Magda.
Magdalene,
Ule yomela ya mabe.
Hujui kusoma.
Ehe.
Mimi naitwa Karisa.
C.
Mwa.
Simoni, D.
Ule nini lezoto lapi?
Nabii Isaya.
Kwa
Eh?
ni umeona
Hapana.
Mojawapo ya majina mengine ya Yesu ni Emanueli. Emanueli au Imanueli ambalo linamaanisha A. Mungu pamoja nasi, B. Mfalme wa ajabu, C. Mwana wa Mungu, D. Mwokozi wa ulimwengu.
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Okay.
Everlasting Father kwa Kiswahili. Everlasting Father. Everlasting Father kwa Kiswahili.
Mungu wa milele.
Mungu wa milele. Okay.
Mojawapo ya majina mengine ya Yesu ni Emanueli, linalomaanisha A. Mungu pamoja nasi, B.
Haki ya Mungu pamoja nasi.
Mfalme wa ajabu, C. Mwana wa Mungu, D. Mwokozi wa ulimwengu.
Mungu pamoja nasi.
Hiyo umeonea 18 eh? Isaya, mtu ambaye alizuiliwa na Roho Mtakatifu asife mpaka amuone Yesu.
Maria Magdalena.
Alright. Kwa nini Yesu alizaliwa Bethlehem badala ya Nazareth? A, babake Yusufu alikuwa mwenyeji wa Bethlehem. B, Yesu alikuwa wa ukoo wa Daudi. C, mamake Maria alitokana na ukoo wa Daudi. D, wazazi wake waliagizwa na malaika kwamba azaliwe Bethlehem.
Hiyo da. Hiyo da.
Wazazi wake waliagizwa na malaika kwamba azaliwe Bethlehem.
Eh.
Haya, sawa sawa. Haya, mojawapo ya majina mengi ya Yesu, mojawapo ya majina mengi ya Yesu ni Emmanuel. Emanueli ambalo linamaanisha nini kwa Kiswahili? A, Mungu pamoja nasi. B, mfalme wa ajabu. C, mwana wa Mungu. D, mwokozi wa ulimwengu. Jina Emmanuel linamaanisha nini? Ehe.
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Ehe, na wewe?
Mwokozi wa ulimwengu.
Mwokozi wa ulimwengu. Na wewe?
Mungu wa ulimwengu.
Kuna Mungu pamoja nasi, mfalme wa ajabu, mwana wa Mungu, mwokozi wa ulimwengu.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Ehe, mwana wa Mungu.
25,122,023.
Alright, mpe mwenzio.
Hataki.
We.
Niko na 25, 12, niko na 30, 20, niko na 23. Tena.
Hiyo namba kwa pamoja ama kwa sauti?
25,000,000 5 12,000